Mtazamaji wa Faida Online TV, kila kabila limekuwa na asili yake na mila na desturi ambazo wamekuwa wakizifuata. Leo tunakuletea mila na desturi ambayo inahusu kabila hasa hasa kabila la Wamakonde ambao wanapatikana kusini mwa Tanzania kwenye mikoa hii ya Mtwara na Lindi, hasa mkoani Mtwara, huku pwani tunasema mila ambayo inahusu masuala ya jando na unyago. Lakini mila hii tunajaribu kuiangazia tukiangalia hapo mwanzo, kwa sababu ilikuwa ni labda mtoto wa kike akienda kwenye unyago anapewa elimu ambayo sio saizi yake, mafunzo ambayo ni makubwa kuliko umri wake. Lakini hata wale wa kiume akienda jandoni nao wanapewa mafunzo ambayo yanawazidi umri, namna gani ya kwenda kuishi na mwanamke na nini, wakati ameenda akiwa mdogo sana. Sasa leo tumekuja na tumekutana na katibu wa Makungwi katika mkoa huu wa Mtwara, mama yetu Mama Afsel, tuzungumze naye tuambie wanafanya nini kwa ajili ya kuweza kuwarudisha sasa ama kuondoa mila zile za zamani na kuweza kuzileta mila mpya za kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hasa hasa mtoto wa kike anawekwa kwenye nafasi ya juu, anapewa nafasi ya kujiamini, anapewa nafasi ya kuzungumza na kupaza sauti, lakini pia isiwe tena kupelekwa labda kwenye unyago na akafundishwa mafundisho ambayo sio saizi yake. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Mama Afsel, habari za leo?
Nzuri tu, habari za jioni.
Salama. Nimezoea kukuita Mama Afsel. Jina kamili?
Jina kamili ni Fatma Isa.
Tuanzie hapo. Hapo mwanzo mafunzo ambayo alikuwa anapewa hasa watoto wa kike wakienda unyagoni, unayazungumziaje? Walikuwa na mafunzo ya aina gani?
Mafunzo ambayo watoto wa kike kipindi hicho walikuwa wanapewa mafunzo ambayo yako zaidi ya umri wao, kwa sababu wale wazee wa zamani walikuwa ni watu ambao wengine hawakwenda shule. Kwa hiyo walimwandaa mtoto wa kike kwa ajili ya kutaka kuwa mama wa familia, yani kuolewa. Kwa hiyo alikuwa anaandaliwa kwa mama wa familia, kutunza nyumba na kulea watoto. Sisi kama Makungwi tulikaa na wale wakongwe ambao walikuwepo zamani, tukapata usaidizi kutoka shirika la SDA. Tulipokuwa tumekaa tukawa tunachambua ule unyago wa zamani jinsi ambavyo ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo ikaonekana kuna vitu ambavyo kwenye unyago wa zamani haviko sawa kwa binti wa kike, kwa sababu vilikuwa vinamnyima nafasi yake kama binti ambaye anatakiwa apate elimu. Kwa hiyo tukaona vile vitu viondoke na zile mila ambazo tumeziona zinaweza kumfanya binti aweze kuendelea nazo. Kama heshima zamani ilikuwepo, tumetaka heshima iendelee kuwepo, mtu kujitambua, usafi, kujifunza mapishi na vitu vingine ambavyo vinamzunguka. Kwa sababu naona ilikuwa ni mila mzuri, ilikuwa inamjenga mtoto kwenda mambo kwa wakati. Mtoto wa kike anatakiwa afundishwe vile vitu kwa umri ambao anao. Ikionekana kama huyu ni mwanafunzi wa shule, basi afundishwe elimu ya kujitambua, afundishwe usafi, afundishwe kusema hapana, afundishwe kusema jambo atapokutana na changamoto, nani aweze kumwambia, atakayemwona mtu sahihi kuweza kumtolea tatizo lake. Hayo ndio ambapo tunatamani mtu afundishwe. Na ikifika umri wa kila jambo lake ambalo linatakiwa kwa wakati ule, basi yani liende kwa wakati. Sisi kama Makungwi, unavyompata binti, basi unamueleza swala zima la usafi, heshima, kujitambua, kujithamini na kuzingatia masomo.
Kwa upande wa wazazi wao sasa, kwa sababu ndo walikuwa wanaendesha hayo mambo, mababu pengine mabibi ambao wanasimamia hayo mambo na wale makungwi wa zamani ambao hawajapata elimu kama nyie, hakuna ugumu wote ambao mnaopata kuwapa elimu?
Kwa sasa wale makungwi ambao tunaweza kuwafikia, tunawaelimisha. Kuna watu ambao wanakubali na kuna wale ambao hatujaweza kuwafikia. Hatujaweza kuwafikia kwa nini? Kwa sababu bado sisi hatujaweza kupata kipato cha kuweza kuwafikia hao makungwi wote. Tulitamani kama angetokea mfadhili tukaweza kuisambaza hii elimu yote katika mkoa wetu mzima Mtwara, kwa sababu tuna makungwi kila wilaya. Wanaweza wale makungwi kila wilaya wakafanya kazi katika wilaya husika kuweza kutoa elimu ili Mtwara ibadilike au kusini nzima ibadilike, wapate hii elimu.
Lakini kwenye hayo mabadiliko mnapitia ugumu kiasi gani?
Kwenye hayo mabadiliko tunapitia ugumu kwa sababu Yaani mtu kuivunja mila ambayo ameizoea kwa muda mrefu inakuwa ngumu kidogo, lakini tunakaa tukaongea nao, tukabadilishana nao mawazo, tukafanya mijadala, mtu kwa kuta mwenyewe akasema kweli kitu tulikuwa tunakifanya tulikuwa tunakosea.
Nyinyi ni makungwi 100 kati ya makungwi wengi sana waliopo Mtwara ambao mmepata elimu. Kuna wale ambao hawajapata elimu na wanaendelea kufanya unyago ule wa zamani, si ndio? Kwa namna gani unyago huo wa zamani unamrudisha nyuma mtoto wa kike hasa kwenye swala zima la elimu?
Kwanza huu unyago wa zamani unamrudisha mtu binti wa kike kwenye swala zima la elimu, kwa sababu huyu binti kwanza wanakuwa hawazingatii misingi mizima ya elimu, wanawapeleka watoto kwenye unyago hata kile kipindi cha masomo. Hilo ni kosa. Mtu anaenda kuomba kwa mwalimu ruhusa wiki moja, wiki mbili, anamweka binti. Na maana pale masomo nini yanakuwa amempita. Hilo la kwanza. La pili, huyu binti katika mafunzo ya zamani ambayo anapewa, kama zamani ulikuwa unaambiwa yani jinsi unafundishwa jinsi ya kumtunza mke, kumtunza mume wako. Ina maana huyu binti moja kwa moja akitoka hatakwenda kufanyia mazoezi ya lile aliloambiwa, vipi inakuwaje kabla ya ndoa au kabla ya kukua, kabla ya kumaliza malengo, kutimiza malengo yake ya elimu.
Kabla ya ndoa. Kwa hiyo hii inaweza kuwa sababu pia ya kupata ujauzito kwa mabinti.
Ni kweli inaweza kuwa sababu, kwa sababu kule kijana anapokuwa yuko kwenye jando, na yeye anapewa ujasiri, we kijana umekua, we sasa hivi ni mtu mzima mkubwa, unaweza kufanya chochote. Na huku binti ameshafundishwa. Kwa hiyo hawa watu wawili akitoka kusini na akitoka kaskazini wakikutana katikati, basi maharibiko yanatokea kipindi hiki ambacho binti amepelekwa unyagoni na kijana anatoka jandoni.
Hasi na chanya zinakutana wakati huo wote. Hasi imepewa mafunzo, chanya imepewa mafunzo, wanakutana kujaribu. Wakijaribu ndo zile mimba za utotoni zinakutana. Mtoto mdogo anaweka mimba lakini hana uwezo wa kuhudumia. Unadhani una chochote cha kushauri sasa kwa serikali pengine ili kuendelea kuvunja mila ambazo ni mbaya kwa hawa mabinti, kuwe na mila nzuri za kuendelea kuwajenga?
Mimi nataka niwashauri serikali kupitia maafisa utamaduni, maafisa ustawi, wanaposikia kuna unyago sehemu zozote, wawatume wawakilishi waangalie yale mambo ambayo yanafanyika kule ndani, kwa sababu kuna mambo ambayo hayaendani na mila na tamaduni zetu yanafanyika kwenye hayo maunyago ambayo si mazuri kwa mtoto wa kike kufanyiwa. Hilo mimi ningependa kuwashauri, na vile vile ningekuwa napenda kuomba wafadhili, kama atatokea mfadhili aweze kutuwezesha sisi makungwi ambao tumepata mafunzo tuweze kujitanua zaidi, tuweze kuwafundisha makungwi wenzetu kile sisi ambacho tumekipata, ili tuweze kuibadilisha jamii ya wanakusini. Maana sisema wanamtwara, ni wanakusini kwa ujumla, kwa sababu ndio watu ambao tumeathirika sana kwenye hizi mila za jando na unyago.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, kazi njema.
Asante. Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni katibu wa makungwi mkoa wa Mtwara tukizungumza naye katika siku hii ya leo, na makungwi hawa 100 ambao wamepata elimu kutoka kwa ndugu zetu wa SDA, Sports Development Aid, shirika ambalo linashughulikia hasa mabinti kwenye swala zima la elimu kupitia michezo. Na tumekuja kupata ushuhuda hapa kwamba mila na desturi zisizofaa zimekuwa zikimrudisha nyuma mtoto wa kike hasa kielimu. Nini kifanyike? Ameshauri hapa nini cha kufanya ili mradi kuhakikisha kwamba mtoto huyu wa kike anaweza kujikita kwenye swala zima la elimu na anasaidia sasa kuwa miongoni mwa watu ambao wanapambania elimu kama alivyo mtoto wa kiume. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Nyuma ya kamera niko na Habiba Mpimbita. Asante na kwaheri.